Sugar siogopi timu yoyote msimu huu, yoyote, zote za kawaida, na nacheza nazo na naishi nazo. Hakuna timu nayogopa.
Sio kimataifa sasa hao.
Kimataifa nafika wapi? Eh, niambie hiyo timu iliyofika kimataifa ikaleta kombe Tanzania, sio robo wala nusu.
Finali wamecheza.
Ah, sasa finali wewe, finali kila siku timu zinacheza. Ubebe kombe utuletee hapa, tutajua mwaka huu jambo limefanyika. Unaweza ukacheza finali hata. Wewe unaenda harusini afu hujaoa, ndo nini manake? Oh, nimeenda harusini hujaoa.
Umeenda kutembea.
Ndio umeenda kutembelea tu harusi.
Sasa Sinyo, wakati Mtibwa ameshuka daraja, watu wengi sana niliona yani walihuzunika sana. Sasa hivi Mtibwa imerejea kama vile ambavyo umetoka kuzungumza hapo, umetamba sana kutokana na quality ya wachezaji, viongozi, umeelewa kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Lakini tuzungumze sasa ile unaanza kuona taswira gani ya ligi itakavyoanza?
Ah, unajua tulienda playoff kama mara mbili. Ni nadhani viongozi wangu wameona tatizo ni nini. Tumeenda playoff mara mbili, tukashuka mazima mara ya tatu. Kwa hiyo kwa mtu uliosoma, kiongozi ambaye una ueledi na akili ya hali ya juu, unajua matatizo yalosababisha mpaka tukashuka ni nini. Huwezi kurudia makosa. Kwa hiyo sidhani kama viongozi wangu wanaweza kurudia makosa. Kama tutashuka msimu nitakuwa sina viongozi. Huwezi kurudia makosa hata siku moja. Ukishuka ina maana ukipanda unatakiwa maintain sasa kile kilichotokea, kila mtu ajue ni bahati mbaya. Lakini naamini na viongozi ambao wana elimu, wana hekima na busara, hatuwezi kurudia makosa ambayo yamejitokeza msimu uliopita wa kupelekea kushuka daraja na kuondoa ladha kwa baadhi ya washabiki katika nchi ya Tanzania.